Unaweza ukadhani ni hadithi za Juma na Uledi. Nikwambie tu brother, hii sio stori za Hadinacha wala Bulicheka. Ukiona chaelea ujue kabisa kimeundwa. Sote tunajua kuwa mke wa mtu ni sumu na haihitaji maziwa kuiponya sumu hii brother. Ni hatari, hatari kabisa. Bingwa huyu aliyevaa sare rasmi za jeshi alifanya ziara ya kushtukiza na kufanikiwa kumfumania mke wake nyumbani akiwa na mwanaume mwingine. Mwamba huyu aliyevaa t-shirt nyeupe yenye logo ya Nike anayeonekana hapo amefumaniwa na bwana mjeshi. Sasa cha kushangaza ni namna ambavyo mwanajeshi huyu amelipokea swala hili. Katika hali ya kushangaza kabisa, kama tunavyojua wanajeshi ni watu wa namna gani, tulitegemea jamaa angekutana na sintofahamu, angefurahishwa, lakini kilichotokea ni kwamba mwanajeshi huyu akaamua kununua keki na kuwafungisha ndoa rasmi wawili hao, wakayaanze maisha ambayo walikuwa wakiaibia tu kuyaishi, akawapa go ahead wakaendelee na maisha yao. Kwa hiyo hivi ni vita vya kisaikolojia. Jamaa badala ya kumshikia mshikaji panga, badala ya kumshikia silaha ama kumfanya chochote ama hata kumfanyia vurugu, alichoamua yeye ni kununua keki na kuamua kuikata na kuwalisha wawili hao. Hivi we unadhani saikolojia ya mwanajeshi huyu aliwaza nini? Mimi sijui. Njoo kwenye comment section hapo chini, njoo tuambie. Sisi tunaitwa On Point Media, chama la wana. Asante sana kwa kuichagua kwa namba ya YouTube channel. I go by the name of Tino, the one and only in town. Until next time, yo.